Sasa hivi mambo yamekuwa mengi sana. Wewe unahisi kwa nini sana sana watu wanatupia upepo sana sana kule kwa upande wa Wasafi na vitu ambavyo wanavifanya?
Da, matukio ni mengi. Unajua Wasafi wanaweza kuendesha mitandao, wanaweza kuiendesha nchi jinsi ambavyo inataka. Yaani wao wanaweza kutucontrol, kuicontrol mitandao. Sio, umenielewa? Kwa hiyo wao wanatufanya sisi yani wao ni kama remote. Wakitaka twenda huku tunakwenda, wakitaka twende huku tunakwenda. Kwa hiyo wao wamekuwa sasa hivi ni kama remote, sisi tumekuwa kama TV sasa. Yaani wanatuendesha wanavyotaka. Yeah, kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana kwenye familia ya WCB. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli.
Unahisi hizo nyingine ambao tofauti na Wasafi wanashindwa kufanya hivyo na wao wakaanza kutengeneza attention kama hizo?
Ah, no, kila mtu ana maisha yake unajua eh. Huwezi kufananisha maisha ya mtu fulani na mtu fulani. Kuna watu wana maisha yao ya kistaa, lakini kuna watu pia wana maisha yao ya wao tu wenyewe. Yani ukitoa jina lako, kwa mfano mtu kama Alikiba anaga hizo mambo. Mtu kama labda kwa mfano mtu kama Barnaba anaga hizo mambo. Sio, umenielewa? Kwa hiyo toka awali tayari watu walishazoea kwamba ukitaka skendo utaingia kwa Diamond at least, na kwa sababu Harmonize katoka kwa ubavu wa Diamond, kwa hiyo naye anafuata zile nyendo za Diamond. Kwa hiyo sasa hivi upepo uko WCB. Sio kama wengine hawawezi kufanya, lakini kila mtu ana maadili yake na mipaka yake kwenye kazi zake. Kwa hiyo tayari sisi tushajua Diamond Platnumz ni mtu wa maskendo, ni mtu wa makiki, yani familia yao wote kwa ujumla, kuanzia mama, dada, kaka, mjomba, shangazi, bibi, wote. Yani watu wa skendo skendo. Kwa hiyo tayari sisi kama sisi wa Tanzania ama watu ambao tunafuatilia mitandao tushajengeka kisaikolojia kwamba tukizungumzia familia ya WCB ya kina Diamond tunazungumzia familia ambayo kwanza haishi vituko, haishi skendo. Yani ni watu ambao wanazungumzwa mara zote. Yani sijawahi kuona hata siku moja toka naanza kujua Instagram pamoja na Facebook na WhatsApp sijui Snapchat, sijawahi kuona hata siku moja imepita bila watu kuzungumzia familia ya Diamond. Kama hutamzungumzia Diamond utaigusa WCB. Kama utaigusa WCB utamgusa mama yake. Yani ni familia ambayo yani kiukweli imetake sana advantage kwenye masuala ya mitandao. Sio kama wengine hawawezi, ila kila mtu ana mipaka yake, ana sheria zake, ana mwongozo wake kwenye ufanyaji wake wa kazi. Sometime hivi vitu vya kuweka mambo ya kifamilia kwenye mitandao inawezekana vina manufaa kwa sababu labda vinakuza brandi ya familia, lakini kuna mambo fulani yakitokea vinashusha brandi ya familia. Mfano, jambo ambalo limetokea juzi kati kuhusiana na Mama Dangote, sio jambo ambalo linaipandisha familia, ni jambo ambalo kiukweli linaishusha familia. Jambo ambalo limetokea kwa Esma ni jambo ambalo linaidhalilisha familia. Yaani tunaona sasa watu ambao tulikuwa tunaipenda familia ya Diamond, tunaona mbona kama hii familia ni ya kipuzi. Sio kama watu ambao hiyo ni wapuzi, lakini vitu ambavyo vinatokea, mara huyu katembea na wifi na shemeji yake huyu, mara sijui Diamond anampenda sana shemeji yake wa Ricardo Momo. Yani vitu ambavyo havieleweki. Mara mama kaja kutangazia mzee Abdul Zo baba wa Diamond. Kwa hiyo kuna vitu sometimes wakivifanya vinapandisha familia, lakini kuna vitu sometimes wakifanya vinashusha familia. Kwa hiyo tayari tushajenga hiyo mentality ya kwenye kichwa chetu kwamba tayari kwamba WCB familia ile ni familia ya maskendo, makiki, manini, yani jambo haliendi bila kufanya kitu. Yeah.
Na pengine labda hii ndio itakuwa inasababisha kwamba mwanamuziki Diamond anakuwa anafuatiliwa zaidi na Wasafi kwa ujumla kutokana na hivi vitu ambavyo vinafanyika, ama ni vipi?
Unajua nikwambie kitu, watu ambao wanampandisha Diamond ni wanawake zake. Yaani bila wanawake wake Diamond hamna kitu.
Kweli?
Mamangu mwanamke anakuambia, yani watu wanaompandisha Diamond ni wanawake zake. Sio, umenielewa? Wewe angalia tu Diamond akiwa na mwanamke. Subiri nikunanie kitu kimoja. Diamond aliachia, kabla hajaachia alikuja Zari hapa. Sio, umenielewa? Diamond akawa yuko moto. Yani ukifungua page yoyote ni yeye. Yani huwezi kumkwepa, unamkwepaje sasa? Kwa hiyo tayari watu wameshajenga hiyo akili. Watu ambao wanampandisha Chibu ni wanawake zake, kubali ukatae. Hakuna mtu mwingine yoyote yule. Haijalishi ni Tanasha, haijalishi mwanamke yoyote. Utaka uamini Diamond amposti mwanamke yoyote tu kwenye peji yake. Cheki maneno atakapofurumua huko. Kwa hiyo watu ambao Diamond ana upepo wa wanawake. Yaani nyota Diamond iko kwa wanawake zake. Na mwanamke ambaye anaweza kuishi na Diamond, ambaye anaweza kumpandisha ni Zari. Full stop, hakuna mwingine. Nakupa kitu kimoja, Zari alivyokuwa na Diamond, Diamond alikuwa ana vitu vingi ambavyo amevifanya. Alichukua tuzo nyingi, yale matuzo makubwa makubwa, sijui MV nini huko, mimi matuzo yao mimi. Hey! Alivyoachana naye, niambie tuzo gani kubwa kachukua?
Hatari sana.
Hakuna. Kwa hiyo nyota yake iko kwa wanawake zake.
Yeah.
Kwa hiyo watakao kuambia kwamba Diamond aendelee kuwahendo wale wanawake ambao yuko nao sasa hivi, ili mradi upepo uzidi kukaa vizuri.
Mwanamke yoyote sema so kuna mwanamke akawa naye nyota yake inashuka. Sio kila mwanamke tu. Unajua mwanamke wake, mwanamke ambaye mimi naamini akiwa naye nyota yake inapanda ni Zari. Full stop. Yaani hakuna mwanamke mwingine. Sio, umenielewa? Tanasha ana upepo wa watu. Sio, umenielewa? Yaani ni mtu ambaye hapendagi mwenyewe watu na nini hivyo. Kwa hiyo Tanasha mwenyewe ana upepo wa watu. Ana upepo ile ya kupendwa sana. Zari ana followers sijui milioni 10 wamefika hivyo, lakini watu ambao wengi wamemfollow hata sio watu wa Uganda, wabongo, watu ambao wanamfuatilia wabongo.
Anakaribia milioni ngapi?
Haya, kaja Tanasha jana, watu wanammesha ni Zari. Wewe Zari anahusikana nini wakati yeye ujio ni wa Tanasha? Kwa hiyo unaona ni jinsi gani wanawake wake wanampa support kubwa sana, na sio wanawake tu, kuna wanawake akikutana nao yani ukubwa wa Diamond unazidi kuwa mara mbili ya nyota yake inang'aa. Mtu wa kwanza ni Zari, labda wa pili Wema Sepetu alivyokuwa naye, nyota yake iling'aa. Huyo wa kwanza ni Zari, kwa sababu tuseme ni wa kwanza ni Wema Sepetu kwa sababu ndo amemtambulisha kwenye hii game na nini, maskendo skendo. Lakini Zari ni mwanamke ambaye akiwa na Diamond, da mwanangu,
Inasemekana jana baada ya Tanasha kuja kama Zari inaonekana alimind.
inawezekana. Kwa nini ana mind jamani? Ana mind kwa kipi sasa? Eti sisi ndo watu ambao yani sisi wenyewe ndo tunajenga mazingira ya kuonekana kwamba mtu fulani anaonekana hajapenda ujio wa mtu fulani. Kwa nini asipende? Yani wakati yule ni mtoto wake. Si umenielewa? Hata hivyo pia kwa wanawake jinsi ambavyo tunaishi ni kwamba tuna mioyo, unajua eh? Yeah, na sikufichi Zari anampenda Diamond. Alafu Diamond anampenda Zari. Kwenye interview ambayo alifanya sijui The Switch, alizungumza hiyo kauli Diamond kwamba katika wanawake zangu wote mwanamke ambaye namheshimu ni Zari, mwanamke ambaye nampenda ni Zari. Hiyo kauli alizungumza. Kwa hiyo kuna ule tu ule umoyo, kwani kuwa na wivu sawa, si mtu ambaye amezaa naye bwana. Yaani hata kama wewe brother, hata kama umeachana na ex wako, lakini kesho ukisikia mwanangu demu wako na mtu fulani, kuna kama wewe fulani hivi. Yani sio kama katakaa sana, lakini yako lazima katokee kwenye hali ya kawaida. Sio yeye tu, mtu yoyote ile inaweza ikatokea. Ndio.
Kwa hiyo wataka kusema kwamba ujio wa Tanasha Tanzania sasa hivi itakuwa sasa hivi yuko na mzee baba sasa hivi ama vipi? Yaani jana unakisikia anakuwa alikaa wapi jana usiku wa jana baada ya kuingia Tanzania?
Bwana, hilo swala la kulala watajua wenyewe. Kama walala chumbani sawa, walala jikoni sawa, vyovyote vile watakapolala popote, kwa sababu ni mtu na mtu wake. Wameshazaa wazazi, wazazi kupasha vipolo sio dhambi bwana, na wewe siku moja sema sio mbaya bwana, hata wiki kubwa.
Sio mbaya. Hata wiki la.
Shangaa nyingine tunakimbiana hapa, ilikuwaje? Kwa hiyo siku moja sio mbaya, sio mbaya. Kwa hiyo
Kwani wewe pia sometimes unapashaga kipolo kwa maex?
mimi sina mpenzi brother, niko si nimeamua, kwani lazima brother, mimi niko single na enjoy maisha yangu.
Kwa nini?
Yani safi tu. Mimi sitaki stress za maisha haya. Watu mnagombana gombana kila siku. Maisha yenyewe mabovu, Januari imekuwa hiyo. Januari ngumu kama kitu gani? Mimi niko single mwanangu. Yeah.
Bwana, hii wapo ambao wanasema kama Diamond ni mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye amezaa naye, kama hampi mapenzi yale ambayo anawapa watoto wa Zari ama mtoto ambaye amezaa na Hamisa Mobetto, kama hivyo tunaona yuko ndani hivi hivi vurugu vurugu tu ni vitu kama hivyo. Hii unaizungumziaje?
Mimi kama napewa nafasi ya kumshauri Diamond, kama anaamini yule mtoto ni damu yake, na anaamini pia, anaamini hivyo kama ni damu yake, play part yake. Unajua Diamond sometimes anafanya maamuzi kutokana labda na shindikizo labda la bi mkubwa na nini. Lakini mimi naamini Diamond ni mtu mzima, ana akili zake timamu na yeye ni baba. Si umenielewa? A play part yake kama baba. Asiweke mipaka. Yaani asionekane kwamba huyu anampendelea sana, huyu mbona ampendelei sana. Kwa mfano watu wamekuwa wakileta judgment sana. Nimeona mitandaoni kwamba kwa nini Diamond hajaenda kumpokea na Tanasha? Kwa nini alivyokuja Zari hivyo makabela alijaa, magari kibao, yani ilikuwa hivyo. Yaani kuna utofauti mkubwa sana kati ya Diamond, kati ya Zari na Tanasha. Kwa hiyo watu waelewe pia kuwa utofauti upo kati ya Zari na Tanasha. Kwa hiyo kama Diamond anaamini yule anaitwaje yule mtoto? Ni nani sijui Dylan. Kama anaamini ni damu yake, basi anatakiwa yeye cha msingi anachotakiwa kufanya ni kushow love watoto wake wote. Yaani asitupe sisi maswali, Mbona yule anampenda kidogo? Mbona huyu anampenda sana? Mbona yule mtoto yule, yani inaonekana kama anamtenga yule mtoto na nini, lakini mimi naamini Diamond ni mtu mwenye hekima zake na busara, anaweza kufanya jambo. Kwa hiyo chochote kutoka kwa Diamond na ambacho anaweza kumshauri, a play part yake kama baba, aache maneno ya kusikiliza, aidha ni mama au ni nani, kwa sababu watu wengi wanazungumza bwana Diamond mama yake kama kiganjani sijui na nini na nini. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo a play part yake yeye kama yeye. Swala la kuplay part yako kama baba kwa watoto wako halihitaji ushauri wa mtu fulani, ni wewe mwenyewe kuangalia akili yako na mawazo yako kwamba yule ni mtoto wangu anataka 1 2 3 4 5 6 7 hivyo. Kwa hiyo maisha yapo hivyo. Kwa hiyo binafsi yangu yeye play part yake kama baba bila kusikiliza ushauri wa mtu yoyote yule, aidha ni mama ama ni nani, kwa sababu yeye ni baba, anatakiwa asimame kama baba na aonyeshe upendo sawa kwa watoto wake, kwa sababu wale ni watoto watakuwa, mwisho wa siku watakutana. Oh, mi baba nasikia baba alikuwa ananipenda sana wewe. Sasa hizo habari za kishamba unajua. Kwa hiyo yeye kama yeye inabidi afikirie, a play part yake. Yeah.
Bado design kama tumepiga story nyingi sana kabla tufike mwisho.
Sana mzee wewe, mwanangu, story nyingi sana.
Neno la mwisho ambalo labda unaweza ukaliongea hapa kuhusiana na hizi mambo ambazo zinaendelea.
Neno la mwisho za mitandaoni. Neno la mwisho bwana, da. WCB wameamua kuigeuza Januari kwa Disemba. Kwa hiyo inabidi
Sema kama ameiua kiki ya Mzee Abduli baada ya kumja Tanasha.
sasa Mzee Abduli sio kiki sasa bro. Unajua Mzee Abduli ni familia. Yaani ile ni swala la kifamilia. Ile sio kiki. Alafu Tanasha anaga kiki yule dada wa watu. Unajua? Yeye kama amekuja kumleta mtoto basi mwache amlete. Lakini issue ya Mzee Abduli sio kiki. Usizungumzie, kuna issue ambazo unajua hii ni kiki. Si umenielewa? Lakini kuna issue unajua hii ni issue ambayo iko serious. Ile sio kiki. Si umenielewa? Labda tu kama anataka kulifunika na halifuniki. Na tunasema hivi, tutashika hapo hapo kati ya Mzee Abduli na Nyange. Tuko hapa. Hata aje nani, labda aje Zari ndo anaweza kukua kiki. Sio Tanasha. Tanasha hana uwezo wa kuwa issue ya Mzee Abduli bwana, hana huo uwezo. Mtu mwenyewe hana nyota ya bongo. Hapa adondoke Zari ndo mambo kidogo at least hata shake. Sio, lakini Tanasha
Ama Wema Sepetu aende pale Mbezi.
labda Wema Sepetu aende Mbezi, hata aende kupiga picha tu pale. Upepo utabadilika, lakini Tanasha wewe ulisikia wapi? Hawezi. Bado tuko pale pale. Tunakazia. Hapa ni Mzee Abduli, hapa ni Mzee Nyange. Imeisha hiyo.
Hatari sana.
Hatari na nusu.
Malizeni kama tumepiga story nyingi, nadhani utakuwa umemuelewa kwa kitu ambacho amekizungumza. Omba acha comment yako, unaonaje kwa kitu ambacho amekiongea hapa? Lakini pia usisahau kubonyeza alama subscribe kwa update zaidi. Asante.